Hujambo na karibu. Hii ni Watamu Super Online TV, tukiwa tumetembelea msanii mmoja mkubwa sana mjini Watamu, anajulikana kama T Bouy. Vipi mambo, vipi T Bouy?
Poa sana, poa kabisa.
Majina yako kamili wanakuita nani?
Naitwa Renson Sudi Joseph.
Renson Sudi. Renson Sudi?
Joseph.
Renson Sudi Joseph.
Yeah, man.
Shukran. Watamu Super Online TV imeweza kutembelea leo. Una lipi la kusema kuhusu kazi zako za mziki na pengine hali yako ya maisha venye unaweza endelea?
Mziki poa poa tu, maisha pia tunapambana hapa kule.
Ya hapo nyuma nyuma, kabla sija kupoteza wakati, hapo nyuma nyuma tuliweza kupata kulikuwa na kugongana kwa wewe na msanii mmoja anaitwa Lil Mizze kutoka Watamu. Kulikuwa na issue kadhaa ambazo zimeweza kutokea, na hapo nyuma nyuma tumeweza kuona picha kadhaa kutoka Instagram na vitu vya posti zingine kutoka mitandao ya kijamii kuwa kuna picha zimeweza kuonekana mmepiga pamoja, mnakula happy. Vipi hii issue iliweza kuendaje?
Lil Mizze tulikorogana kiasi, si mara moja, mara nyingi, lakini ilifika time sasa ikabidi niende nikamtengezee diss track. Ile diss track ilikuwa tu ni ya kumuonesha kwamba hivi unavyofanya watu wakisikia hawatasikia vizuri.
Yeah.
So nilikuwa najaribu tu kumuonyesha mfano, lakini mimi na Mizze ni kama bro na hatuwezi kukosana milele. Mimi na mamake tunajuana, babake wananijua, hata waliposikia maneno hawakusikia vizuri, ilikuwa mpaka kufanyike vikao huku na kule, story kila mahali. Sasa nilitengeneza ile nyimbo Snitch, sikuwa nilikuwa nataka nimharibie, nilikuwa nataka tu aone ile picha kwamba inafaa tushirikiane na tusaidiane kama wasanii. Lakini hiyo mambo hiyo iliisha, kila kitu iliisha. Hata mimi hata sasa akinipigia nashika simu, nikimpigia nashika simu yangu. So mambo ya snitch, mambo ya sijui saa mbaya, sijui nini, hiyo mambo hiyo imeisha. Sasa tuna kwanza mimi na yeye tuko na mradi, tuna watu, tuko na project ambao tunaifanya karibuni tukiwa kama gang, tuko na watu tumeshirikiana nao, inakuwa kama gang, tumeshaipatia jina na project ya kwanza inakuja karibuni. By next week tutakuwa tumeenda studio kurecord.
So T Bouy, pengine track ambayo umeweza kuongea kuhusu kwamba iko njiani inaweza kuja, ni track ambayo inaregesha amani ama ni track tu ya kawaida?
Amani ilisharudi tayari, amani. Sisi tuko na amani kama nilivyokuambia, mimi na Mizze tuko sawa, kila kitu fresh. Ile track tunaimba ni ya malengo yale ambayo tumeweka, si mambo ya mabifu tuliachana. Sasa ni malengo ambayo tumeyaweka, ndio ile track ndio inaanza ya kwanza, na kuna zingine nyingi zinakuja mpaka mavideo, kwa sababu umoja ni nguvu. Tunashirikiana, tunafanya kitu kikubwa, gharama pia zinapungua.
So wewe na Lil Mizze mmeweza kutengeza group na watu wengine wawili ambao ni group inahusisha watu wanne.
Hiyo group inahusisha watu watano ambao siwezi kuwataja saa hii, lakini tumepanga kama Sunday hivi ama Monday hii tarehe 17, I think tarehe 17, tarehe 18 hivyo tutakuwa tuta introduce hiyo group na wale members wote, hiyo gang ya members wote watajulikana hiyo siku. Tutawa introduce hapo, kila kitu itakuwa fresh. Tumepanga mipango mikubwa, Watamu kutawaka moto.
Ya, tukiachana na bifu ya wewe na Lil Mizze, vipi uzungumzie kuhusu maisha yako binafsi? Muziki umeweza kuanza mwaka gani?
Mziki nilianza tokea nikiwa mdogo, kwa sababu kitu huanza katika mizizi, na mizizi yangu ilianza kidogo kitambo nikiwa mdogo. Lakini hata wazazi wangu hawakujua kuhusu kwamba naweza fanya music. Hakuna mtu alijua. Hata chuo nilikuwa mimi nafuata tu mambo ya kusoma na nilikuwa msharp shule, lakini sasa mambo ya muziki nilikuwa sifanyi sana. Sasa nilipomaliza shule ndo nikaona acha nijaribu hizi vitu nimeandika andika, acha niende studio. Na studio yangu ya kwanza nilienda tu Bado Records pale, na pia nilirecord, lakini hiyo mambo haikufanya vizuri hizo nyimbo zote, na hiyo project hazikutoka. Lakini baadaye kuna msanii anaitwa Big Brain ambaye ni msanii mkubwa wa Watamu, ni mzazi wetu, yeye ndo alinipeleka studio Biancanero na ndo nikaanza kugrow hapo.
Vipi Biancanero uliweza kuingia pale mwaka gani pengine?
Niliingia mwaka wa 2015, hapo ndo nilikuwa naingia Biancanero.
So baada ya kuingia Biancanero hali yako ya muziki ikaweza kugrow ama bado ilibaki kuwa?
Vile vile.
Ilipanda kwa sababu nilikuwa natoa vitu vizuri.
So Biancanero ameweza kutoa track ngapi ambazo zilifanya vizuri katika mitandao ya kijamii?
Nilitoa track nyingi, lakini nilitoa kama almost 15 na lakini kuna zenye zilifanya vizuri ni kama 5 6 ambazo zinajulikana hadi Watamu watu wanazijua.
So tukiachana na hayo, mbali na hayo, ni changamoto gani ambazo umeweza kupitia katika safari yako ya muziki?
Changamoto bana, changamoto sana sana huwa ni pesa, management. Bila management inakuwa una ile msukumo, una ile nguvu sana. Sasa hii basi kila utakapoenda Kenya yetu lazima utoe kitu kidogo. Haya, huna hata kitu kidogo, utatoa vipi? Sasa hiyo ndio challenge.
So hiyo ndo
Hakuna challenge nyingine ambayo inaweza nifanya nisifanye muziki, labda hiyo ni challenge ya sauti peke yake, hiyo sauti yangu haitoki tena, lakini challenge nyingine mimi sioni, pesa tu, pesa peke yake, hakuna challenge nyingine.
sasa tukiachana na mambo ya muziki, wewe kama T Boy, ni kazi gani ambazo unajihusisha nazo ambazo zinaweza kurun maisha yako vizuri?
Mimi ni mwanabiashara, mimi nafanya muziki pia ni biashara, so pia biashara zingine kando na hiyo. Mimi niko na hoteli sasa hivi imenifuata kwangu, niko na hoteli, hiyo hoteli ni yangu, nimeanzisha mwenyewe. Na pia nafanya taxi, mimi ni taxi driver, na excursions haya ya wazungu huku na huku, excursions nafanya. Na pia mimi na kuna vitu vingi sana nafanya kando na muziki.
Sasa tukiachana na mambo ya biashara, pengine tuweze kukuuliza swali ambalo kidogo sio unaweza kulijibu. Vipi, umeoa?
Haya, mimi niko na bibi, niko na mtoto mmoja na naangalia fresh, mtoto anasoma shule, kila kitu sawa.
Na pengine mashabiki zako unaweza kuambia nini katika safari ya muziki, moja tu ambalo unaweza kuambia kama maoni?
Mimi naona maoni yangu kwa mashabiki, naona wakae tu wakijua mi niko na iko siku, kama nilivyowaambia sasa hii kuna project zangu nimefanya, na pia kuna gang tumeanzisha na tunatoa nyimbo yetu by next week, nyimbo itakuwa iko tumeiachilia. Na hiyo gang, hiyo nyimbo ni project kubwa sana na itafanya vizuri, sababu ni project ambayo imekaliwa na watu wenye uwezo, watu wenye uwezo, ni project nzuri, watu wana uwezo mkubwa na wameamua kutusimamia kama gang, na tuta let down Watamu na Kenya nzima kwa ujumla.
Na vile vile tukiangalia chini kabisa, kuna wale wasanii wadogo ambao wanapania kutoka katika muziki na hawana uwezo, vitu kama vile wasanii kama wale unaweza kupatia neno gani la kutia moyo ili waweze kupambana na safari ya muziki?
Kujituma tu kila mara, usivunjike moyo. Ukikatazwa kitu wewe jua, wewe ukijua unataka nini, angalia kile ambacho unahitaji kupata, ndio ukipata kile ambacho unataka kipata.
Na pengine ndoto yako kubwa katika muziki na pengine maisha yako kabisa ni ndoto gani ambacho umeweza kupangia mashabiki wako na walimwengu kwa ujumla?
Mimi ndoto yangu mimi kwanza hilo swali niliulizwa na Joho, na Joho aliponiuliza hilo swali kuna mambo nilimwambia lakini haikufanyika. Lakini hiyo ndoto yangu nikishafika pale mahali nataka nisaidie wenzangu pia walio nyuma kuwafikisha pale pale. Ndio maana hata nilipokutana na Joho baada ya kumfanyia kazi Joho kazi nyingi za kampeni, aliponiita kwake kwenda kwake, nilimwambia mimi nataka tu project ya studio, nataka tu studio ambayo nitasaini wasanii na nitawasaidia, na pia hata wewe mwenyewe ukitaka nikuimbie tena nitakuimbia bila malipo yoyote. Hivyo ndio nilimwambia Joho na haiku. Sasa mimi ndoto yangu ni kuwasaidia watu ambao wako nyuma yangu. Hiyo tu ndo nataka. Ndio maana sasa hii hata nilikuwa nimeacha, nimesifanye muziki sana kwa sababu ya biashara zingine za kando, nafaa nitulize biashara ziwe sawa, ndio niwe naweza jisaidia na pia naweza saidia watu wengine kuliko niende nikaanze kuomba omba huku na kule. Mimi sipendi kuomba.
So T Boy, pengine unafanya muziki gani?
Mimi nafanya, mimi niko flexible kwa kusema kwa kiufupi, nafanya muziki ambao yani ni muziki ukija reggae naweza fanya, ukija kwa hizi kapuka nafanya, Genge, nafanya mchanganyiko sana, nafanya muziki mwingi sana sana.
Oh, na pengine mashabiki zako wakitaka kutafuta ama kupata kazi zako wanaweza kuzipata kutoka wapi?
Kuna channel yangu ya YouTube ambao una search tu Tbuoy, TBUOY, unapata nyimbo zangu zote. Hata ukienda kwa Google, ukisha Google jina yangu, ukiandika tu TBUOY, unapelekwa kila mahali, unapelekwa hadi Facebook, Instagram, unapelekwa kila mahali. Nyimbo zangu mdundo zote utazipata hapo, na una subscribe kwa channel yangu ya YouTube Tbuoy, TBUOY, TBUOY. Hiyo ndio jina yangu katika hizo mni Instagram kote, kila mahali TBUOY, Tbuoy Shioni.
Asante kwa hayo. Tukiripotia Watamu Super Online TV, jina langu ni Dan.